Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV.
Comedians ambao walibless mapema sana kwenye hii album. Inakuwaje ndugu yangu?
Shwari kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, namshukuru Mungu.
Haya, tuanze na pole pia, lakini na hongera kwa kufika hapa.
Ah, shukrani sana. Yeah.
Tuanze na Marioo kuhusiana na albamu yake ulibless leo na uliposti pia na umethibitisha uwepo wako na umefika. Tuanzie hapo.
Yes, huyu ni msanii ambaye ni pendwa kwangu, ni msanii ambaye anafanya vizuri tangu anaanza yani. Lakini pia amekuwa na chemistry nzuri ya yeye na macomedian, yani ana appreciate kile kitu ambacho sisi tunafanya tofauti na wasanii wengine. Unaweza ukagusa kazi zake na asiwe na time kabisa na wewe. Yaani yeye ni brand, wewe ni comedian au wewe ni mtu tu wa kawaida. Lakini kwa Marioo yupo tofauti kidogo, na ndio maana sio mimi tu, mwitikio utauona mkubwa sana kwa marafiki zangu wengine na kwa watu wengine wote. Hata wewe pia, wewe mwandishi wa habari, kuna utofauti ukija kwenye tukio au event ya Marioo na event ya msanii mwingine yoyote ule. Kwa hiyo ndio maana nimesema nifike hapa nisikilize muziki mzuri, enjoy na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Album iliyopita ulihusika kwenye moja ya videos, tulikuona, sijajua kwenye album
Kwenye albamu hii hapana. Yaani project zake na mambo yangu, mambo yalikopo ni mpishanishano. Kwa mimi na play part kwenye kupromote tu muziki yake, lakini kwenye vichupa na nini sijahusika kabisa.
Sasa utakuwa unaenda sahihi na HARMONIZE kwamba Tanzania inaweza kupata Grammy yao.
Sasa hizo nini? Unajua wale tayari washakuwa watu wakubwa na tayari wana experience masuala ya Grammy, maana yake anajua definition yake, anajua kabisa namna zinavyopatikana kwenda huko wasanii wakubwa, yani ana ile experience kabisa, exposure, yani anaijua kabisa Grammy. Kwa wanavyokuwa wanabishana wao kama wao kuhusiana na hiyo Grammy, mimi nafikiri huenda kuna usahihi mkubwa, huenda pia kuna ni utani au ni kuchangamsha genge. Umeona, sasa nakosa majibu ya moja kwa moja kwa sababu sijaichimba vizuri Grammy, yani sijajua Grammy kwanza inapatikana vipi.
Okay.
Yani mpaka mtu ana be nominated kwamba anawania, sijajua wanaangaliaga nini. Umeona? Kwa sababu hata nyimbo ambazo zinaendaga kule na nyimbo ambazo waga zinaachwa huku, kiakili za kibinadamu tu unakuja kuona mbona kama hii ndio inastahili. Kwa hatujajuaga wao sasa. Umeona? Lakini kuhusiana na nyimbo ya kusalimia watu ni nyimbo kali tu, ni nyimbo nzuri.
Okay.
Unapata vizuri. Na huenda ikafanya hata maajabu. Kusalimia watu sio issue. Watu wanapenda kusalimiwa jamani.
Sasa kama sikosei, wakati tunatoka huo wimbo na wewe uliposti pia, kwa sababu ulitoa wimbo ambao unahusiana na Bonjour kwa Masava.
Yaani nyimbo za kusalimia watu ni nyimbo ambazo ni nzuri. Nafikiri umeanza kuja kwangu Bonjour bonjour kwa masava kwa masava hivyo. Yaani ni nyimbo ambazo kimsingi yaani wewe upo nchini mwako, umewaimbia watu wa nchini mwako, lakini watu wa mataifa mengine pia wanahisi kama ule wimbo ni wa kwao, umewaimbia wao. Kwa hiyo ina take over. Umeona? Ndio maana mimi wimbo wangu mimi ulifanikiwa kuzuru mataifa matano. Lakini ndugu yetu hapo naye ulifanikiwa mataifa karibia 30 40. Mwisho wa siku mpaka mapendekezo ya kwamba utumike kwenye katika kombe la dunia na nini na nini. Kwa hiyo nyimbo za kusalimia watu mimi nafikiri zina vitu kwa kweli. Yaani mambo za mapenzi mapenzi tu muda wote.
Sasa.
Sijui nini, sijui mambo ya msalaba misalaba kidogo watu wangekuwa wanapumzisha.
Sasa. Kuna siku Leonardo aliposti content ambayo inamhusu Platnumz kiutani na nini, nikaona comment yako umwambia kwa ulichokifanya, tuone kama kuna siku utakuja ufanye interview ya Safa. Ni kwa nini?
Ule ulikuwa ni utani, lakini kiasili au kikawaida tu ni kwamba ukimchubua yule mtu tayari umechubua hadi vyanzo vyake, sawa, njia zake. Kwa hiyo mimi niliongea kama kiutani tu, lakini ni mtu ambaye ni yupo kwenye ile platform na hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea au kikatokea, kwa sababu tayari Leonardo ni mkubwa na ana impact.
Sasa.
Sasa nipata. Lakini kama mtu ambaye angekuwa ni mtu tu from nowhere, ni ukweli kabisa huwezi ukapata airtime tena kwa kufanya vile.
Sahihi kabisa. Kuna comedy inakufikia sasa hivi kwenye umiliki wa mambo mazuri, gari, familia, mahusiano.
Tumetofautiana sasa kwenye vipaumbele, yani kwenye umiliki rasilimali vitu tumetofautiana. Wengine wanamiliki mifugo, mtu kama Nyanda Kabundi inavyosemekana ana ng'ombe takriban 700 mia ngapi. Wengine wakina Eliudi hao wanamiliki mashamba maparachichi makubwa, sijui unanipata vizuri. Wakina Bibi Chala hao wanamiliki mashamba ya miti, wakina Chenjeu wana mabwawa ya samaki, sijui unanielewa vizuri.
Okay.
Tumetofautiana kwenye umilikaji vitu. Siwezi kusema eti kwamba eti mimi niko vizuri sana sasa hivi kuliko ni mwenzangu. Mimi kwa nafasi yangu mimi namshukuru Mungu, mahitaji yangu yote napata. Alhamdulillah, Mungu ananibarikia sana sana sana.
Okay, yanatimia.
Yeah.
Mwaka unaisha huu, nakumbuka ulishaitangaza hadi ndoa Mr. Mwanya.
Tuone mwakani kwenye masuala ya ndoa. Unajua ndoa za Kikristo na mambo mengi, mambo mengi. Yaani tofauti na ndoa za Kiislamu. Ndoa za Kiislamu ni mkeka, shehe, zale watu wanakula. Za Kikristo kidogo ni mlolongo ni mwingi sana.
Okay.
Mpaka tufanye mafundisho kidogo hata kipaimara, unajua tena zile turudi kanisani tunyoe na nini hivyo.
Si ndio?
Kwa hiyo Mungu akijalia mwakani, mwaka unaofuata tutaoa, tutawaita.
So hongera pia Handsome wa kijiji, by the way, umeenda huko na pengine huko kulikuwa kuna competition pia bana YouTube kidogo ikawa inasemekana sijui mara kicheche sijui mara clam na nini. Mr. Mwanya amevamia hapo katikati hapo. Sijajua ushindani sasa hivi umekuwaje zaidi na nani anakutishia kwenye hilo au wote hamna kitu, wewe ndo namba moja.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini sana kwenye ukuaji wangu. Yaani siamini sana kwenye kushindana au kwenye kutrend. Naamini kwenye ukuaji. Nina misingi ambayo mimi tayari nimeshajiwekea. Sasa hizi soon Mungu akinijalia nafungua production yangu ambayo itawezesha mimi kufanya kazi zangu sasa zote kiuru. Na ndio maana imenipa time pia ya kupumzika kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo so far ninakuwa nina muda pia hata wa kuthubutu vitu vikubwa. Na ndio maana mmekuwa mkiona hizo project ambazo kimsingi nyingine zinafaulu, nyingine zinafail kutokana na sababu nyingi sana. Imagine unaenda na wahusika mahali fulani, afu mhusika mmoja au wawili watatu wanapata matatizo makubwa. Kwa hiyo kuikata au kuiendeleza ile story na nini, yani changamoto zinakuwa hivyo, lakini tutakuwa vizuri zaidi. Ni swala la muda, ni swala la muda. Changamoto zinavyokuja ndo zinatukomaza, ndo zinazotufanya tunakuwa imara.
Sawa. Mr. Black amekosea kiasi hicho, kiasi kama mpaka sasa hivi kidogo ile swala nasikia sijui alitaka alijaribu kumpendeza shemeji na nini.
Yameshaisha, yameshaisha. Yameshaisha, yameshaisha. Ni vikombe vikikaa pamoja vikosi kugongana.
Yeye alikuwa anamtaka Laila.
Hapana, hakuna, hajawahi kumtaka mwanamke wangu. Ilikuwa ni kesi nyingine kabisa.
Okay.
Ni mambo tu ya pesa, mambo tu ya deals. Yaani kuna taarifa ambazo kimsingi hazikupaswa kufikishwa vile ambavyo ilikuwa ni mimi ndo nitanguliwe, yani kwamba mimi ndo wanitafute kwanza, mimi ndo niseme. Lakini mtu anavyokuja kunisemea kitu ambacho kinakuja kinavunja zile pesa zangu ambazo ilibidi nizipate, kwa hiyo mimi nikamaki nikamind.
Okay.
Lakini hatua mwisho tumeweza tukuwekana sawa, kila kitu kimeisha.
Kwa sababu kama vipi tena?
Vikombe vikikaa pamoja vikosi kugongana, inatokea.
Gonga.
Mr. Mwanya, unakubaliana na kauli ya MC Pilipili kwamba kwa sasa hivi Tanzania hamna comedian, stand up comedian 10 bora? Unakubaliana na MC Pilipili kauli yake hiyo?
Sasa sijajua sasa kipindi anaongea hiyo kauli alikuwa kwenye wakati gani au alikuwa kwenye hali gani. Labda alikuwa ametendwa na mahusiano, labda alikuwa amekunywa kidogo, labda alikuwa ana migogoro, labda ana madeni na nini mpaka anaongea hiyo kauli. Lakini ni kitu ambacho ni uongo, kwa sababu makomedian wanafanya vizuri, namba inazidi kukua, industry inakuwa, watu wanamiliki pesa, watu wanaaminiwa kwenye deals kubwa. Kwa uwezo ukasema eti hakuna, na wakati kipindi hicho sisi ndo tunaamini kipindi hicho ndo kulikopo hakuna. Kwa hiyo hizo sio kauli nzuri, afu hasa kwa wakubwa zetu kama hao ambao ndo tunawategemea watushtue kwenye moja na mbili, tukianguka tukiteleza. Sasa hapo nyinyi mimi nawashauri siku nyingine mtu akiwa anaongea hivyo mnakuwa mnamwangalia yani yupo kwenye hali gani. Yaani unaweza kama mnamhoji mtu kumbe kashachanganyikiwa tayari na nini, alafu mwisho siku interview zinakuja zinamtesa kwa sababu zinadumu hizo.
Tayari.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Asibi sema ya ukaenjoy album.
Shukran.
Maisha.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV.